Hivi sasa mashirika mbalimbali ulimwenguni yamekuwa yakitupia lawama taifa la Israeli ya kwamba ndiyo ambayo yanahusika na mauaji huko Gaza. Mashirika mawili makuu ya kutetea haki nchini Israeli yamesema mwenendo wa Israeli vita huko Gaza ni mauaji ya halaiki dhidi ya Palestina. B'Tselem na madaktari wa haki za kibinadamu Israeli walitoa ripoti tofauti siku ya Jumatatu kulingana na tafiti za miezi 21 iliyopita ya migogoro. Mashirika hayo yamekuwa yakifanya kazi Israeli kwa miongo kadhaa. Yalisema katika taarifa ya pamoja kwamba katika nyakati hizi za giza ni muhimu sana kutaja vitu kwa majina yao, huku ikitoa wito kwa uhalifu huu kukomeshwa mara moja. Msemaji wa serikali ya Israeli amesema inakanusha vikali shutuma za mauaji ya halaiki ambayo ni ya kwanza kutolewa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yenye makao makuu nchini Israeli. Vikosi vyote vya ulinzi vinalenga magaidi na kamwe si raia. Hamas inahusika na mateso huko Gaza, David Massa alikuwa amesema. Israeli ilianzisha vita vyake huko Gaza kulipiza kisasi shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba 2023 ambalo liliua takribani watu 1200 na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Mashambulizi ya Israeli tangu wakati huo yameua zaidi ya watu 59,900 huko Gaza, kulingana na Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas. Takwimu za wizara hiyo zinanukuliwa na UN na umoja wa chanzo cha kuaminika zaidi cha takwimu zinazopatikana za majeruhi. Bana, hivi sasa lawama zinamgeukia Israeli kuliko hata mataifa mengine, yani Palestina na Irani ambayo yamekuwa na mgogoro mkubwa kwa ajili ya Mashariki ya Kati dhidi ya taifa la Israeli. Kwa sababu ya hiki ambacho kipo kinatokea huko Gaza, basi miili ya watu inazidi kuongezeka kila siku, lakini sambamba na hilo njaa inazidi kuongezeka, jambo ambalo linafanya watu kuweza kutoka hadharani na kutoa mawazo yao na takwimu za vita ambazo zinaonekana kila leo.